Roida Ndusamile ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Shirika la Viwango Tanzania tunashiriki katika maonyesho haya au tamasha la wanawake wajasiriamali la 12. Na tumekuwa tukishiriki katika tamasha hili, lengo hasa likiwa ni kuhamasisha wazalishaji wote wanaozalisha bidhaa mbalimbali waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa zao wanazozalisha, na vile vile kuwahamasisha Watanzania au wananchi wa kawaida watumie bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora wake na Shirika la Viwango Tanzania. Kwa nini tunahamasisha? Tunapohamasisha kwamba wathibitishe ubora wa bidhaa, kwa mzalishaji anapothibitisha ubora wa bidhaa, kwanza anakuwa na uhakika kwamba bidhaa yake ni bora. Pia anakuwa na uhakika wa soko la bidhaa zake. Anaweza kuuza mahali popote ndani na nje ya nchi, hawezi kuishia kuuza vichochoroni tu. Kwa hiyo kwa kuthibitisha ubora wake na Shirika la Viwango Tanzania, inamuongezea kujiamini kama mzalishaji pia. Kwa hiyo ndio maana tunawahamasisha ili waweze kuthibitisha bidhaa zao na Shirika la Viwango Tanzania. Viwango vya kitaifa vipo ambavyo vimeandaliwa na wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo wao wasisite kuja katika Shirika la Viwango Tanzania ili waweze kupata huduma hii ambayo kwa wajasiriamali ni bure. Na kwa nini tunasema kwa wajasiriamali ni bure? Serikali inagharamia. Kwa mara ya kwanza mjasiriamali anapoleta maombi, lakini kwanza lazima apitie SIDO ili SIDO amtambue kwamba yeye ni mjasiriamali. Kwa hiyo tukiona kwamba kuna barua ya SIDO na kwamba huyo mjasiriamali kweli anazalisha bidhaa ambazo zinatakiwa kwenda sokoni, basi tunamthibitishia kwa miaka 3 inakuwa ni bure, kwamba serikali inagharamia. Baada ya miaka 3 ndipo naye anaanza kuchangia kiasi kidogo kidogo, 25%, mwaka utakaofuata 50%, 75 mpaka 100. Kwa nini naye anachangia? Ili na pesa hizo atakazochangia ziweze kusaidia wajasiriamali wengine ambao wanaibuka. Shirika la Viwango liko bega kwa bega na serikali ya awamu ya 5 ambayo inahimiza ujenzi wa viwanda. Viwanda sio viwanda vikubwa tu, ni kuanzia hivi vya wajasiriamali. Ndio maana tunawasaidia wajasiriamali ili na wao waweze kukua na kuwa na viwanda vikubwa. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo hata wajasiriamali wakiwezeshwa, wakisaidiwa, itafika mahali na wenyewe watakuwa na viwanda vikubwa. Kwa ndio maana Shirika la Viwango yanapotokea maonyesho kama haya, hatusiti kuja kushiriki, kwa maana kwamba na sisi inakuwa ni fursa kwetu kuwaelimisha hawa wajasiriamali ambao bado hawajatufikia ili waweze kupata elimu hii ya masuala ya viwango na hatimaye waweze kuzalisha bidhaa bora.
Naomba tu niwaeleze ndugu zetu wajasiriamali na Watanzania kwa ujumla namna au hatua za kuweza kupata nembo ya ubora. Zipo hatua 4 za kuweza kupata alama ya ubora kwa wote wafanyabiashara wa kawaida pamoja na wajasiriamali. Hatua ya kwanza ni hatua ya maombi. Maombi yote yafanywe au yatumwe kwa mkurugenzi mkuu Shirika la Viwango Tanzania. Anwani ni sanduku la posta 9524 Dar es Salaam, ikieleza madhumuni ya kuomba alama ya ubora. Basi mara baada ya kupata barua, Shirika la Viwango Tanzania litamjibu likimwomba aambatanishe vitu vifuatavyo. Moja, ataambatanisha orodha ya malighafi anazotumia na zinapatikana wapi. Mbili, ataambatanisha mtiririko mfupi wa mfumo wa uzalishaji wake. Hiyo ni mbili. Tatu, atatueleza ataonyesha muundo mfupi wa uongozi wake, namna ulivyo, atatuambatanishia hapo. Tatu, ataambatanisha na kibali cha TFDA, na baada ya hapo sasa atatuma kwetu, na baada ya hapo tunaingia hatua ya pili ya ukaguzi wa awali. Tutawasiliana na mteja, tutamuuliza ni lini utakuwa tayari ili tuje tufanye ukaguzi wa awali. Kwa hapa kidogo tunakuwa na mawasiliano, tunamuuliza. Lakini hatua zingine mara baada ya kupata alama ya ubora tutakuwa tunamshtukiza, ila hapa tutakuwa tunaenda kidogo tutakuwa na mazungumzo ya pande zote mbili. Basi hatua ya pili ni ya ukaguzi kama nilivyosema, tutamuuliza, atatuambia ni lini tufanye ukaguzi. Basi baada ya pale atatuambia tutakuja kufanya ukaguzi. Wakati wa ukaguzi, mkaguzi wetu atafika kiwandani, ataangalia mazingira kwa ujumla, ataangalia mfumo mzima wa uzalishaji wa bidhaa yake. Baada ya pale atakaa pamoja na mjasiriamali, Atamwelekeza kama kuna mapungufu, na baada ya pale atachukua sampuli ataipeleka maabara. Tayari sasa tunaingia hatua ya tatu ambayo ni upimaji. Sasa sampuli iliyochukuliwa itapelekwa maabara kwa ajili ya kwenda kuangalia ubora wa au matakwa ya kiwango husika. Mara baada ya majibu kutoka, endapo kama majibu ya maabara yatafaulu moja kwa moja, tutaenda hatua ya nne sasa, ambayo ni utoaji wa leseni. Na endapo kama itaonekana majibu ya maabara hayajaridhisha au kuna baadhi ya parameta hayajakidhi matakwa, tutamwambia jipange tena, ni lini tuje tena tuchukue sampuli, hatimaye tuweze kuchukua kutesti kwa mara ya pili, yani sample retest. Basi kama itafaulu, tunamalizia na hiyo hatua ya nne kama nilivyotaja awali, tutampa leseni.